Tuelekee kaunti jirani, kaunti namba 34, ambapo changamoto imetolewa kwa waandishi wa vitabu nchini kuandika kwa lugha za kiasili ili kuendeleza kuhifadhi lugha za kitamaduni. Waandishi mbalimbali waliohudhuria uzinduzi wa kitabu eneo la Mashuru wanasema kuwa vijana wengi kwa sasa hawafahamu lugha zao za asili.
Wasomi, viongozi na wakazi Kajiado walijumuika kwenye ukumbi huu hapa Mashuru, Kajiado Mashariki. Walifika hapa kuhudhuria uzinduzi wa vitabu vya mwandishi Solomon Kisemei. Kwenye hafla hiyo ambapo mwalimu huyo alikuwa akizindua vitabu viwili na kufikisha idadi ya 6, umuhimu wa kutunza lugha ya kiasili ilijadiliwa kwa kina.
Taifa letu sasa inamkumbuka kwa upendo mkuu Profesa Ngugi wa Thiong'o kwa sababu ya maandishi yake mazuri. Nakumbuka msemo wake mmoja ambaye alisema, ukijua lugha zingine na hujui lugha yako, wewe ni mtumwa.
Ukiangalia sana katika jamii nyingi sana, lugha ya mama inapotea, hasa ndani ya Wamasai lugha ya mama inapotea. Na kwa hivyo tunapenda kuwasihi wazidi kuandika vitabu kwa lugha ambaye ni ya mama. Tuache kuiga lugha za nje.
Wasomi hao wanasema jamii nyingi zimezamia lugha za kigeni na kuasi lugha zao za kiasili, na sasa itawalazimu waandishi wa vitabu kutumia lugha za kiasili kwenye kazi zao za uandishi ili kuhifadhi lugha hizo.
If we continue writing books, and especially books about the culture of the people here, including their language, it will help many to grasp that information, to understand the information better, and to actually apply it, because it is related to their environment.
Naamini vitabu hivi zitasaidia jamii ya Wamasai na zitasaidia kwa dunia mzima, maanake The Wisdom of the Wise nimeandika na lugha ya Kizungu, kwa hivyo itasomwa na wote. Kitengela My Home pia nimeandika na lugha ya Kizungu na nimejaribu kutafsiri lugha zote zile ambazo ziko Kitengela, tukijua kwamba Kitengela imekuwa cosmopolitan, kila kabila Kenya. Kitengela ni mfano mdogo wa Kenya.
Aidha, wanasema kuwepo kwa utandawazi na akili unde kumesababisha watu wengi kuasi hulka ya usomaji, waandishi wakitakiwa pia kuendana na mabadiliko hayo ili sanaa ya uandishi hasa ile ya ubunifu isididimie. Vitabu vilivyozinduliwa ni pamoja na The Wisdom of the Wise na Kitengela My Home. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Mashuru, Kajiado Mashariki.